Naitwa Ali Salmu Msangi au Mzee Pajero jina maarufu. Napenda niongee swala la umeme kama alivyosema mheshimiwa diwani, ameliongelea sehemu kwa kirefu. Kwa mfano sisi taasisi yetu ya dini ya Kiislamu tuna msikiti barabara hii hii. Tulishaomba umeme ndani zaidi ya miaka 7 iliyopita tukafeli. Lakini tukaandika barua TANESCO, wakaja kufanya ukaguzi, tukapata tathmini ya nguzo 4. Tulivyopewa control number ni zaidi ya milioni 2 na kitu. Mimi naiomba serikali kupitia Mheshimiwa Naibu Waziri wa Nishati, ikimpendeza hizo nguzo 4 atusaidie kwenye taasisi ya dini ya Kiislamu tuweke umeme. Kuna changamoto pale sana msikitini. Kuna vichaka jirani, kuna majoka mengi, tunapata adha kubwa sana hasa za usiku. Ni giza. Lakini lingine na kule makanisani nao kunahitajika nguzo ni 4 tu vile vile kama msikitini palivyo. Ikiwapendeza kama kule TANESCO kuna ziada ya nguzo za akiba au kule REA, watusaidie makanisani wapate umeme na kule msikitini wapate umeme.
Wangu kwa jina naitwa Petro Renard Paulo, ni mwinjilisti wa kanisa la AIC Mwakata, lakini pia ni mwenyekiti wa umoja wa makanisa kata hii ya Mwakata. Katika kata hii tunayo makanisa 6 na la 7 ndo lina umeme. Makanisa yote 6 hayana umeme na msikiti wa 7. Kwa hiyo ujio wa mgeni wetu hapa, ninajua kabisa kwamba tutapata umeme kwa sababu tunatumia gharama kubwa sana ya umeme, na kila ibada moja tunatumia zaidi ya shilingi 15,000. Kwa hiyo tukipata umeme utatusaidia sana katika kuendesha shughuli za ibada, na hapo katikati huwa tuna ibada zingine ambazo zinapaswa kuendesha kwa vyombo, inalazimu sasa tuache kuendesha ibada hizo. Kwa hiyo kama tutapata umeme, tutakuwa na ibada ambazo zitakuwa ni bora na tutashukuru sana kwa sababu ni gharama kubwa ambayo tunaendeshea. Kwa hiyo kupitia haya makanisa pia hata sisi umoja wetu wa makanisa tulikaa tukaandika barua yetu na tulimkabidhi mwenyekiti wetu wa kijiji kwamba tunahitaji sana umeme, na tayari tumeshaanza na kufunga wiring ndani ya makanisa yetu. Kwa hiyo ningeomba sana kupitia kikao hiki kwamba kama tutabarikiwa kupata umeme itatufaa sana.
Ni Chonya, ndo meneja TANESCO wilaya Kahama. Kuhusu hoja ambazo zimeinuka kwa kijiji cha Numbi, mwaka huu wa fedha ambao umeanza tarehe 1 mwezi wa 7 2024 2025 tumepata bajeti ya milioni 78,219,407 na senti 5 kwa ajili ya kuhakikisha kijiji hicho kinapata umeme. Kwa vitongoji ambavyo ni Mbuyuni ambacho kipo katika kijiji cha Mwakata na kitongoji cha Mine ambacho kipo katika kijiji cha Magunwa. Asante, asante. Hivyo kitapokea umeme kupitia mkakati wa vitongoji 15 ambavyo wenzetu wa REA tayari wako navyo kwenye mkakati wa hatua za mwisho. Aidha, kuhusu misikiti na makanisa, wakati wanaleta maombi tulikuwa tuko mwishoni mwa bajeti ya mwaka jana, na bahati nzuri tarehe 1 mwezi wa 7 2024 2025 tumepewa bajeti kwa ajili ya kuyafikia makanisa hayo pamoja na misikiti. Kwa hiyo kuanzia mwezi wa 7 huu ambao tunao, wiki ijayo tunaanza kushughulika na hilo. Asanteni sana.
Maana ya Mwashigini na Numbi. Lakini mkandarasi alipokuja alikuja na orodha ya kijiji kimoja ambacho ni Mwashigini. Kwa hiyo tuliendelea kuomba kwamba kwa nini kijiji kile kimesahaulika. Sasa niendelee kuomba namna nani amesema hapa, nimshukuru sana. Changamoto ya sisi Wasukuma tulioko huku huwa tuna kauli tunasema mpaka wona. Kwa hiyo niombe sana meneja, milioni 78 hiyo ambayo umeisema, mimi huwa mfuatiliaji mno, ije haraka ili wananchi hao ni wapole na wamekaa kimya mno, wananchi wa Numbi, na wao waweze kupatiwa umeme. Tuna shule huko, mtendaji wa kata umemwona hapa anatikisa kichwa tu, yeye ana nyumba yake huko, umeme hana, simu kuchaji mpaka aje huku. Kwa hiyo tuwaishie. Lakini kwenye swala ambalo limezungumzwa hapa maeneo mengine tulilifanyia kazi muda mrefu sana.
Na tuliomba tupatiwe nguzo 20. Kwa maana ya nguzo hizi 20 tutazigawa kwenye misikiti na makanisa. Na mzee wangu amesema hapa ni nguzo 4. Hapana. Hizo nguzo 4 tuliomba nguzo 20. Niombe tupatiwe nguzo hizo 20 ili maeneo yote yale ambayo tumeyataja yapatiwe umeme yaweze kupatiwa umeme. Zile nguzo 40 ambazo zikazaenda kuongezeka kwenye kijiji cha Mwashigini, ambapo tuko tayari kuna vitongoji vingine Mwahalanga na maeneo mengine, ziende na zenyewe zikasaidie wananchi kule. Lakini vitongoji ambavyo havijapata umeme tayari tumeshaviorodhesha tayari na tumeshavipeleka kwenye mpango kazi ambao nyinyi Mheshimiwa Naibu Waziri pamoja na waziri mmetuletea mpango mwingine wa kuhakikisha kwamba kwa kutekeleza maagizo ya Daktari Samia Suluhu Hassan kuhakikisha kwamba kila kitongoji, vitongoji vingine vyote vile ambavyo havijapata umeme tayari tumeshaviingiza kwenye mpango huo. Kazi kubwa, kwa sababu na mimi ni mjumbe wako wa nishati na madini, nitaendelea kuwabana kweli kweli kuhakikisha kwamba mradi ule wa vitongoji unafanya haraka iwezekanavyo ili wananchi wanaoishi kwenye vitongoji hivyo na wao waweze kupata umeme kwenye maeneo hayo.
Kweli changamoto hizi zote ambazo wamewaambia wamezichukua kweli kweli. Na mimi nitafuatilia kama ni taasisi zilizoahidiwa hapa, makanisa na misikiti zinapelekewa umeme mwezi huu, na mimi nitafuatilia kuhakikisha wananchi wote umeme unapelekwa na tunafanya ibada tukiwa tuna furaha kanisani. Kinanda kipigwe, tusikie kinanda kizuri kinapigwa, tumwabudu Mwenyezi Mungu. Na msikitini wasikie azana, waswali vizuri, wote tukimwabudu Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo kwa kweli makanisa na misikiti ni sehemu za msingi sana kwa ajili ya kujenga imani yetu, imani ya watoto wetu na kila mmoja katika jamii. Na kwa kweli lazima wapelekewe umeme. Kama walikuwa na shida ya nguzo 5 au nguzo 4, serikali ya awamu ya 6 haiwezi kukosa nguzo hizo kupeleka kwenye nyumba za ibada. Kwa niwahakikishie ndugu zangu wa Mwakata, katika maeneo ambayo tunahakikisha yanapelekewa umeme kwa umuhimu mkubwa ni taasisi za dini, na TANESCO wameahidi hivyo na watapeleka ndugu zangu. Wasipopeleka, simu ni moja tu ya kwangu ipo kwenye mtandao, pigeni. Mheshimiwa, nguzo hazijaja, na mimi nitafuatilia kuhakikisha kwamba zinakuja. Mwakata oye! Mwakata safi! Limezungumzwa hapa swala la kijiji cha Numbi. Kwa kweli azma yetu ilikuwa kufikia mwezi wa 6, mwezi jana, vijiji vyote Tanzania viweze kupata umeme. Na kwa kweli tunaomba radhi sana kwa kijiji hichi cha Numbi. Ni kwamba tu tuli overlook, lakini nataka niwahakikishie dhamira iko pale pale. Sio kwamba hawatapata umeme kisa wamesahaulika. Tayari REA wanampatia mkandarasi hicho kijiji na wenyewe waweze kupata umeme. Kwa hiyo wasijisikie vibaya ndugu zangu, na wao watapata umeme kutokana na mradi huu ambao unaendelea kwenye vijiji vingine.